Katibu wa afya mwandamizi wa hospitali ya Mwananyamala Lydia Nzema amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi uliofikishwa tangu tarehe 11 mwezi wa 12 ukitokea zahanati ya Makuburi. Na kwa mujibu wa katibu Lydia ameeleza kuwa mwili huo uliletwa kwa kesi ya ajali ambapo bado polisi wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na mwili huo ambao tayari umehifadhiwa katika mochwari ya Mwananyamala. Ikumbukwe mapema tarehe 14 Desemba mwaka 2014 jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilielezea kuwa lilipokea taarifa kutafutwa kwa mtu aitwaye Daislie Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake kutoka alipoingia kazini kwake siku ya tarehe 11 Desemba, na inadaiwa siku hiyo alionekana katika ofisini kwake Sinza kijiweni majira saa 6 mchana na kuelekea Mbagala bandari kuu alikodai kuwa anaenda kufungua kontena la bidhaa zake baada ya kuwa na watu waliodai waliokuwa wanashuhudikia na kutoa kontena hilo bandarini. Alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC ilikuwa akiendesha mwenyewe. Ndio taarifa ya jeshi la polisi, lakini leo tunayo taarifa kutoka hospitali ya Mwananyamala ikieleza kuwa mwili wake huo uliletwa katika hospitali hiyo toka Desemba 11 na sasa ndugu wameweza kutambua mwili huo. Bado jeshi la polisi halijatoa taarifa kwa undani, lakini afisa huyu wa Mwananyamala Lydia amekwisha kutoa taarifa na kuthibitisha kuletwa kwa mwili huo ambao anasema ulitokana na ajali iliyotokea katika maeneo ya huko Makuburi ambapo ndipo alipopelekwa katika zahanati. Tutazidi kupa taarifa zaidi, lakini tutatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Katibu wa afya mwandamizi wa hospitali ya Mwananyamala Lydia Nzema amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi uliofikishwa tangu tarehe 11 mwezi wa 12 ukitokea zahanati ya Makuburi. Na kwa mujibu wa katibu Lydia ameeleza kuwa mwili huo uliletwa kwa kesi ya ajali ambapo bado polisi wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na mwili huo ambao tayari umehifadhiwa katika mochwari ya Mwananyamala. Ikumbukwe mapema tarehe 14 Desemba mwaka 2014 jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilielezea kuwa lilipokea taarifa kutafutwa kwa mtu aitwaye Daislie Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake kutoka alipoingia kazini kwake siku ya tarehe 11 Desemba, na inadaiwa siku hiyo alionekana katika ofisini kwake Sinza kijiweni majira saa 6 mchana na kuelekea Mbagala bandari kuu alikodai kuwa anaenda kufungua kontena la bidhaa zake baada ya kuwa na watu waliodai waliokuwa wanashuhudikia na kutoa kontena hilo bandarini. Alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC ilikuwa akiendesha mwenyewe. Ndio taarifa ya jeshi la polisi, lakini leo tunayo taarifa kutoka hospitali ya Mwananyamala ikieleza kuwa mwili wake huo uliletwa katika hospitali hiyo toka Desemba 11 na sasa ndugu wameweza kutambua mwili huo. Bado jeshi la polisi halijatoa taarifa kwa undani, lakini afisa huyu wa Mwananyamala Lydia amekwisha kutoa taarifa na kuthibitisha kuletwa kwa mwili huo.
Jina naitwa Lydia Nzema, katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Hapa hospitali waga tunapokea miili mbalimbali inayotokana na kesi mbalimbali kila siku, na kama unavyojua hospitalini kunakuwa kuna wagonjwa pia tunahifadhi miili mochwari. Siku ya tarehe 11 mida ya jioni tulipokea mwili kutoka zahanati ya Makuburi ukiwa umeshafariki, lakini ni police case, ni kesi ya ajali. Mwili uliopatikana umepata ajali, ameshafariki, ina maana alishapata kama ni matibabu au kama ni kituo cha afya cha karibu alichopelekwa ilikuwa ni zahanati ya Makuburi. Kwa sisi tumepokea kutoka zahanati ya Makuburi siku ya tarehe 11 jioni mwili ambao ulikuwa ni unknown, bila hatujui ni nani, na tumehifadhi kwenye chumba cha maiti kama tunavyohifadhi miili mingine. Na pia sio kwamba ni hiyo tu, kuna nyingine ambazo zishatambulika na ndugu.